Oh. Neno la Mungu ni tamu.
The Word of God is good.
Ni tamu kweli kabisa.
The Word of God is really delicious.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa ajili ya binti Dorosi.
I thank God for our daughter Dorothy.
Nilipomuona Jumajana nilifurahi sana.
When I saw her last week, I was really happy.
Ilikuwa siku mingi simuone kabisa,
It has been a long time since I've seen her.
na nilikuwa nikisikia shida ambazo wamezipata.
And I was hearing of the problems or troubles she was having.
Babake alikuwa rafiki yangu, lakini akahama kwenda Texas.
Her dad used to be my friend, but he moved to Texas.
Haleluya.
Amen.
Na wakati nilimuona hapa nilifurahi sana,
And when I saw her, I was really happy.
na nikashukuru mwenye alimuongoza kukia mahali hapa.
And I also thank the person that brought her here.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mkimuona ni lazima siku moja mtonaka na bwana yake hapa.
And if you're seeing her right now, it's very a must that you're going to see her husband someday.
Haleluya.
Amen.
Maana hiyo ni Biblia.
Because that's the Bible.
Nashukuru na juu ya dada yetu mwenye anatoka kushukuru na kutuonesha mtoto.
I also thank our sister that just finished giving thanks and showing us her child.
Kuna jambo kubwa ameliongea.
There's something she said.
Mesema kuna mahali anaombea,
She said she gathers somewhere,
lakini anasikia anapenda hapa, anasikia roho yake iko hapa.
but she likes this place.
Siku yake na tabia ya kuambia mtu hama kanisa lako kuya kwetu njoo kwenye kuko Mungu.
I don't usually tell people to come to my church
Maana naamini fasi yote kwenye wanamwabudu Yesu kwa haki na kweli Mungu iko.
because I believe that anywhere that they praise God in truth, God is there.
Lakini Mungu anapotuita anatuongoza na mahali kwa kuabudia.
But when God calls us, He also leads us where to worship Him.
Haleluya.
Amen.
Tuko hapa kwa sababu roho zetu ziliongozwa hapa na tukafurahia kuabudia hapa.
We're here because our hearts were led here and we're just praising God.
Na wewe ukisikia roho inakuongoza na unafurahia kuabudia hapa,
And when you hear that, when your heart leads you here,
tena sisi hatuwezi kukuzuia, hapana, usikuje, baki huko.
and we cannot stop you from coming here telling you to stay over there.
Tunakuwa tumekukaribisha kabisa.
We welcome you very much.
Haleluya.
Amen.
Na hapo haihitaji tena maombi, inakuwa ni uamuzi wa mtu.
And we do not need to pray for that. It is a person's decision.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unapenda Yesu fanya hivi.
If you love Jesus, wave your hand.
Haleluya.
Amen.
Na nilikuwa niliamua kuzungumza maneno machache tu,
I had decided to talk about a few things,
nikusema sitakuwa mrefu sana,
meaning I won't take a long time.
unifuate kwa makini, maana kuna somo tunataka kulianza,
Just pay attention. Because there's something we want to start.
na kwa sababu hatujapata neema ya kufuatanisha masomo,
And because we didn't have the grace to keep teaching the same thing,
nitakupatia tu kidogo kwa lile somo,
I'm only going to teach you a little bit of it.
na mudi nakuja tutaongezea, na ingine ikifika tutaongezea,
And with time, we're going to teach more about it.
ila ninakuahidia ya kwamba wewe utakayetufuata kwa makini na kutembea nasi hatua kwa hatua,
But I promise you that you who will pay attention and walk with me step to step,
tutaendaka kukomesha somo hili, na kuna level ambayo umetoka umeingia kwenye level nyingine.
by the time we're finished, you're going to be on another level by the time we're finished with this theme.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nitaomba kwa dakika chache hizi tu
So I'm going to ask you for this few minutes
ukuwe makini na utembee pamoja nami.
to pay attention and walk with me.
Tunataka kuzungumzia juu ya neno wokovu.
We want to talk about salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hili ni jambo kubwa ambalo linalohitajika kuzungumza kwa nyakati hizi tulizo ndani.
This is a big deal, and it is very important that we talk about salvation in these days.
Haleluya. Kanisa linajua ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho
Because the church knows that we're living in the end of the days.
na hakuna jambo lile ambalo tena limesalia linaloweza kumzuia Yesu kuja kunyakua kanisa.
And there's nothing that's left that could stop Jesus from coming and get his church.
Kufumba na kufungua macho, kanisa linaweza likanyakuliwa.
In the blink of an eye, Jesus could take his wife.
Haleluya.
Amen.
Na wale tu wanawezi kumlaki Yesu na kunyakuliwa
And those that will be able to see him
ni wale waliookoka.
are the only people that have salvation.
Sio kuokoka tu,
Not just being saved,
lakini wakaulinda na wokovu wao.
but also those that protected their salvation.
Haleluya.
Amen.
Hilo ni jambo kubwa.
That is a big deal.
Kwa hiyo acha tuone thamani iliyo katika wokovu.
So let's see the importance of salvation.
Ninataka siku ya leo utambue ya kwamba kitu ulicho nacho
I wanted today for you to know something that you have.
ambacho ni wokovu ni cha thamani kuliko vitu vyote uliwahi kufikiria ama uliwahi kuona hapa chini ya jua.
That's salvation. It is more important than anything you've ever thought or seen under the sun.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati Yesu alitutafuta kutuonesha thamani ya wokovu.
There's a time when Jesus wanted to show us the importance of salvation.
Na hapo akasema itakupasa nini upate dunia yote lakini upoteze wokovu wako ama uzima wa milele.
He said, what good will it do for you to have the whole world but lose your salvation?
Haleluya.
Amen.
Duniani kuna vitu vingi vya kutisha.
There's a lot of scary things in the world
Kuna vitu vya thamani sana
and very important things and valuable things,
ambavyo mwenyewe ukiviona unashangaa.
to the point where when you see them, you even surprise yourself.
Haleluya.
Amen.
Lakini hivyo vyote hakuna kiliwahi kuwa na thamani kama wokovu.
But there's nothing that's valuable as salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kuweza kulinda kitu ulicho nacho kama hukujua thamani ya kile kitu.
You cannot protect something that you have if you do not know its value.
Na ndiyo maana watu wengi siku hizi wanacheza na wokovu, maana mkujua thamani ya wokovu.
And that is why a lot of people play with salvation this day, because you do not know the value of salvation.
Haleluya.
Amen.
Thamani ya wokovu.
The value of salvation.
Ukitembea katika ulimwengu huu,
When you walk into this world,
mahali kote utakuta kumewekezwa kitu cha thamani,
everywhere you go, you find something valuable.
ni lazima utakuta pia kuna walinzi.
You also find people that are protecting it or guards, because something that's valuable is very protected.
Maana kitu cha thamani kinalindwa, na kisipolindwa ni wengi wanakitamani kukinyang'anya, ni wengi wanakitamani kukichukua.
And if it's not protected, a lot of people try and steal it. A lot of people want to play with it.
Basi usipojua thamani yacho, kinaweza kikakuondokea.
If you do not know its value, people can steal it from you, or you can lose it.
Haleluya.
Amen.
Umewahi kuona banka isiyo na walinzi?
Have you ever seen a bank that don't have guards?
Maana huwa mna vitu vya thamani, mna hela,
Because there's valuable things, money,
mna dhahabu.
there's gold.
Na wengine anachukua dhahabu yake anaenda anawekesha kwenye banka.
And some people take their gold and take it to the bank.
Haleluya.
Amen.
Na huko hiki nazaa inaita
Interest.
stress. Hiyo ni lugha ya wazungu sasa. Inazaa faida huko.
And also it gives interest.
Acha niseme katika lugha nyepesi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kunalindwa.
And that is why it's protected or guarded.
Ni lazima wokovu wako pia ulindwe.
You also have to protect your salvation.
Haleluya.
Amen.
Katika vitu vyote Mungu aliwahi kukupatia ama kupana hapa ulimwenguni, hakuna zawadi iliyopanwa na Mungu iliyo juu ya wokovu.
In everything that God has ever given you, there's no other gift that God has ever given you more important than salvation.
Haleluya.
Amen.
Mungu akisha tu kukuokoa,
When God has saved you,
amekubariki na baraka ambayo
that means He blessed you with so much blessing that we cannot compare to anything else.
hatuwezi tukaifananisha. Haleluya. Kwa yote unaweza ukapata na yote Mungu anaweza kukupa.
With anything that God can give you, the best thing that God has ever given you, the most valuable thing that God has ever given us is salvation.
Wokovu ndio baraka ya mwisho ya thamani Mungu aliyepatia mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Inaweza kuwa huzuni wakati uko unatazama magari,
It might be beautiful watching the cars, watching your husband, your wife, your children.
unatazama mume, unatazama mke, unatazama watoto. Haleluya.
Amen.
Na unaacha wokovu pembeni.
And then you put salvation aside.
Lakini kwambie watoto, mke, masomo, majumba mazuri, magorofa,
But let me tell you, children, wife, your school, beautiful houses, buildings, mansions, there's nothing that's more valuable than salvation.
hakuna kilicho cha thamani kama wokovu. Haleluya.
Amen.
Ndio zawadi ya muhimu sana Mungu aliyeipatia mwanadamu.
That is the most important gift that God has ever given to us.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, Una kitu cha thamani sana
Tell your neighbor, You have something that's very important and valuable.
na ni lazima ukilinde.
And it's very important that you guide it or guard it.
Haleluya.
Amen.
Tuingie kwa jambo la pili.
Let's talk about the second thing.
Tunaokokaje?
How are we saved?
Haleluya.
Amen.
Na hapa kila mtu ana ushuhuda wake wa kuokoka.
And we all have our own testimony on how we were saved.
Na tukiwaita hapa nyinyi wote mshuhudie, kila mtu ataongea njia gani aliyokutana naye na wokovu.
And if we call all of you here to testify, everybody will talk about different ways of how they received salvation.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa mtaifa, nilikuwa mlevi, kwa neema ya Mungu nikaokoka.
I used to be a Gentile, I used to be a drunkard, and by the grace of God, I was saved.
Haleluya.
Amen.
Na utasikia watu wengi wanashuhudia, nikasikia neno la Mungu, wakanihubiria neno la Mungu na nikaamua kuokoka.
And you hear a lot of people testifying. People used to preach to me and I decided to be saved.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hakuna mtu awaye yoyote aliyekusudia kuokoka.
There's no one that has ever wanted to be saved or had the wanted to be saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua wengine wanasema hivi mchungaji achanganyikiwa hapa kweli.
I know a lot of people are saying, is the pastor really not confusing things?
Haleluya.
Amen.
Ukisema basi mimi nikakusudia niokoke, hakuna mwenye aliwahi kukusudia kusema aokoke.
If you say I intended to get saved, no one will say I really intended to be saved.
Na ingawa wewe ndio ulikusudia kuokoka, wewe ndio uliamua kuokoka, basi hii tena haiko zawadi.
And if you really intended to be saved, which means you decided to be saved, that's not a gift anymore.
Haleluya.
Amen.
Maana zawadi ni kitu chenye unapewa chenye hakuna tarajia.
Because a gift is something that you were not expecting, but you were given.
Lakini kitu ambacho umetia nguvu zako juu kipata haiko tena zawadi.
But something that you put your strength into is not a gift anymore.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza akafanya ndoa na kupatia hela wewe ukanunulie kitu fulani.
A person could get married. I give you money, go buy something.
Na siku ya harusi unakifunga vizuri unakileta.
And then on my wedding day, wrap it up and then bring it to me.
Wakileta zawadi na wewe unakileta kama zawadi.
When people are giving gifts, bring it to me as a gift.
Hiyo ni zawadi.
Is that considered a gift?
Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho kinaitwa zawadi ni kile haukuweka nguvu zako.
Something that we call a blessing, it's something we didn't put our strength into getting.
Bwana sifiwe.
Amen.
Hapa tutasoma andiko tuende mbio mbio katika Waefeso 2:8.
We're going to read the word of God. Ephesians 2:8.
Na jambo tunataka mzuri, pointi ya kwanza tumesema wokovu ni kitu cha thamani sana. Kuna kitu kiliwahi kuwa cha thamani kama wokovu. Vitu vyote unavyoviona, atafadhali vyote vitoweke, vyote viishe, lakini ulinde wokovu wako.
It is more important that you lose everything but not your salvation.
Na jambo la pili tunasema ya kwamba hakuna mwenye aliokoka kwa makusudi yake mwenyewe.
The second thing we said is no one was saved by their own intentions or by this decided to.
Nataka polepole tuelewane kwenye mambo haya.
Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Amen.
Inasema Mungu akatazama duniani akaona hakuna hata mmoja mwenye iko anatenda haki.
The Bible says God looked at the earth and they said no one is living in the truth.
Haleluya.
Amen.
Pengine Biblia inasema ya kwamba niliwachagua katika Yesu Kristo kabla misingi ya dunia hii haijawekwa.
The Bible also says, I picked you in Jesus Christ before the world was created.
Na niko na miaka 100 hapa.
Who is 100 years old here?
Haleluya.
Amen.
Nani anajua siku dunia hii iliumbwa? Unapita miaka ngapi?
Who was here when, how long has it been since the world was created?
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mabilioni na bilioni ya miaka.
It's been years and years.
Haleluya.
Amen.
Kabla Ya mabilioni na bilioni na bilioni ya miaka, Mungu alikujua wewe.
Before those billions and billions and billions of years, God knew you.
Sema acha Mungu aitwe Mungu.
Say, let God be called God.
Haleluya.
Amen.
Tena alijua kama utakuwa kwa mweli kanisa hii siku ya leo.
And he also knew that you're going to be this church today.
Tena alijua kama atakuokoa.
He also knew that he will save you.
Sijui kama mafikira yenyewe inaanza kujongea karibu.
I don't know if your thoughts are coming closer.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka uambie mwenzako ya kwamba hauko hapa kwa bahati mbaya.
I want you to tell your neighbor that you're not here by luck.
Mwambie mwenzako. Kabla mabilioni ya mamiaka
Billions and billions of years, God knew today.
Mungu alijua hili jambo. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hii ni zawadi ilikuwa special ambayo Mungu aliandaa kwa watoto wake wale aliowachagua katika Yesu Kristo.
The Bible says this was a special gift that God prepared for his children, those that he chose in Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Hili jambo tu la Mungu kunijua na kunichagua, hili linatosha kushikamana na yeye na nisimwache hata kamwe maisha yangu.
This thing of God knowing me and choosing me, this is enough for me to hold on to him and not leave him in my life.
Haleluya.
Amen.
Hili lenyewe linatosha.
This is enough.
Hakuja kuja watoto, hakuja kuja manyumba, hakuja kuja pesa, hakuja kuja vyenye mnatamani.
Before children, before houses, before money, before anything that we desire, this thing is very much important and is enough.
Hili moya linatosha. Haleluya.
Amen.
Hawezi ukapana zawadi kwa mtu mwenye haupendi.
You cannot give a gift to someone that you do not love.
Ona vile upendo wa Mungu ulio mkubwa kwako.
Look at the love of God that he loved you.
Umewahi kutafakari lile jambo?
Did you ever really think of it?
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema hii haikutokana na sisi, haikutokana hata na nafsi zetu.
Because the Bible says that that did not come from us. It's not because of our heart.
Ni Mungu aliyetujua kabla hatujazaliwa, kabla dunia haijakuwa.
It is God that knew us before we were born. Before the earth was created.
Kila mmoja ajitaje kwa jina lake.
Everyone should call their own name.
Wewe Salima, Mungu akajua kama utakuwaka hapa na akakuokoaka na akakugawia zawadi.
You Salima. God knew you were going to be here and he will save you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla misingi ya dunia haijaumbwa.
Before the earth was created.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine,
Second thing,
kabla misingi ya dunia haijaumbwa,
before the earth was created,
Mungu akakupa uzima wa milele.
God gave you eternal life.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbingu haiko kila mtu ataingia.
Not everyone is going to enter heaven.
Haleluya.
Amen.
Ina wenye nayo.
Heaven has its own people.
Hebu sema na mimi niko.
Say, I'm also one of those people.
Haleluya.
Amen.
Najua atakapoendelea na urefu wa somo, hapo ndipo utahakikisha jibu lako ya kwamba uko ama hauko.
Oh, the more we study this theme, the more you understand whether you're one of those people or not.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio zawadi kubwa kuliko zawadi zote
This is the greatest gift that God has ever given us.
Mungu aliyemwandalia mwanadamu.
God prepared this gift for a human being.
Haleluya.
Amen.
Usipoilinda
If you do not protect it,
inaweza kanyang'anywa,
it could be taken away from you.
maana maadui wanaoiwinda ni wengi.
Because there are a lot of enemies hunting it.
Haleluya.
Amen.
Najua siku niliyookoka ilifika wakati mmoja, nafikiri shetani alitaka kunirudisha tena nyuma.
You know, when I was saved, a time came when I think the devil wanted to pull me back.
Nikaacha kujifikiri mwenyewe, mawazo yanakuja tu peke yake.
I started thinking to myself. The beginning just started thinking.
Naona ukubwa wa dunia vile iko, naona wingi wa watu duniani
I saw how big the world was. I saw how many people it was in the world.
na wingi wa Wakristo.
And Christians.
Kisha nikaanza kujiuliza, eske kweli mimi Mungu ananijua?
And then I started asking myself, so is it true that God really knows me?
Mimi innocent.
Me innocent.
Haleluya.
Amen.
Mamilioni ya watu iko Amerika, wapi dunia mzima, katika hawa mimi Mungu ananijua kweli?
There are a lot of people in this world. There are a lot of people. And all those people, God really know me.
Mungu anasikiaka mawazo yetu.
You know, God hears our thoughts.
Mungu akajifunua kwangu.
God revealed himself to me.
Haleluya.
Amen.
Kupitia manabii.
Through prophets.
Na hapo ndio nilijua kama Mungu amenichagua na ameniita.
And then since then I knew that God had called me.
Bwana asifiwe.
Amen.
Iliyokuwa mawazo nabii akakuja akaitoa hadharani.
The thoughts that I was having, a prophet spoke of them in front of people.
Na nilikuwa naifikiria siku mingi sana.
And I was thinking for those thoughts for a long time.
Ndio Mungu akanifunulia vile aliniita na kazi aliyonipa, huduma nitakaozifanya, kila kitu yote akaweka kwenye line.
The prophet called, God said, and he showed how he called me and every work that he has given me.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima ujue kama Mungu alikuita.
It is important that you know that God called you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mnisomee mstari wa 9
I want you to read verse 9 for me.
kwa ile ile wa Korinto ile, kwa ile ile wa Efeso.
In that same book of Ephesians.
Tumesoma 8, mnisomee mstari wa 9.
We read,
Wala si kwa matendo, mtu awaye yoyote asije akajisifu. Amen.
Endelea tena.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuende nayo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mmesema amene mbio,
you said amen very fast
maana hapo kuna jambo ngumu
because there's something that's heavy on that.
tena kubwa sana.
And that's big.
Haleluya.
Amen.
Unajua amene maana yake ninakubali, kusema ninatenda.
You know what amen means? I agree. Saying and it shall be.
Haleluya.
Amen.
Andiko hili linaendelea kutuonesha kabisa kiwaziwazi ya kwamba sisi kabisa hakuna nguvu zetu zozote tulitumia katika kuokoka.
That same words that keeps revealing to us that we do not put any strength in being saved.
Ni baraka Mungu tu aliyokuja tu akatupatia.
It is a blessing that God came and gave to us.
Anasema hata haiko kwa matendo yetu.
He said it's not even for our own works.
Haleluya.
Amen.
Mimi Innocent sikuokoka juu niliacha ulevi.
I, innocent, I was not saved because I stopped drinking.
Mimi katika ulevi wangu Mungu ananikuta mwa ile ulevi.
In drinking, God found me in that position.
Kwa nini Mungu ananikuta mwa ile ulevi?
Why did God find me in drinking?
Kwa sababu alinijua mbele ya mamiaka bilioni ya kwamba mimi Innocent nitapokeaka ile zawadi, na muda alikuwa anaijua na wakati.
Because he knew me before billion and billion of years that I, innocent, will receive that gift. And he knew the time and the day.
Haleluya!
Amen.
Ili pasiwe mwenye anawezi kujisifu na kujivuna ya kwamba ni kwa nguvu zangu.
So that no one can praise themselves and say that was by my own power.
Ulali kwa sababu mimi nilikuwa hivi nikaacha hivi.
Because I was like this, I stopped this.
Ulali kwa sababu mimi nilikuwa hivi nikaacha hivi.
Because I used to be like this.
Haleluya.
Amen.
Kwa nguvu yako, hata kama ulijikaza kuacha vile ulikuwa unafanya, haungeliokokaka.
By your own power. Even if you tried and tried stopping doing the things that you're doing, you could have never been saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mwalitiaka nguvu.
No one ever put the strength in it.
Inasema tena pasiwe yule atakayejivuna.
It also says there should not be anyone that put pride in themselves.
Haleluya.
Amen.
Si mambo inaanza kuwa magumu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasiwe nini?
They shouldn't be praising yourself.
Haleluya.
Amen.
Sasa wapi kujisifu kwetu?
Then why do we praise ourselves?
Maana si kwa nguvu zetu, maana si kwa uwezo wetu.
Because it wasn't by our own power. It wasn't by our own strength.
Haleluya.
Amen.
Kuwateta wengine sema ni kujivuna.
Gossiping.
Kuwateta watu mnijibu kujivuna.
Gossiping about people.
Haleluya.
Amen.
Ule hajue ingelikuwa mimi.
They don't know if it was me.
Haleluya.
Amen.
Hiyo kwaya mimi nikitoka hapa hakuna tena kwaya.
If I get out of the choir, they won't sing anymore.
Kama mimi siko hivyo vyombo haviwezi vikapigwa.
If I'm not there, the instruments will not be played.
Unaona wale wapastere kwanza, wale hawajue kitu.
You know those pastors, they don't even know anything.
Unaona kwanza mimi siko sawa wale.
You see me? I'm not like them.
Mimi tu nikisimama kuhubiri
If I stand up and preach, the man should have said, God forgive us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna wakati naona hii kizazi cha leo kweli
There's sometimes I look at this generation.
tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, tuzaja mwijuru.
Are we really going to heaven?
Sema bazaja mwijuru, hapana tuzaja.
Say they will go to heaven, not go to heaven.
Kuna wakati wewe hautaendaka.
You might not go to heaven.
Unajua kujidanganya ni rahisi sana.
And it's very easy for you to deceive yourself.
Eti umewahi kuikala ukafanya orodha ya matendo ulio nayo, mawazo ulio nayo, tabia zako, mwenendo wako?
Did you really sit down and go over the things you do, the thoughts you think of, your evil doings, the way you walk?
Haleluya.
Amen.
Na wengi mbingu wataikosa.
There are a lot of people that will miss heaven.
Lakini hawataikosa kwa sababu hawakupewa mbingu.
But they will not miss it because they were not given heaven.
Mungu aliwaandalia mbele ya miaka bilioni.
God prepared before billions and billions of years.
Haleluya. Iko katika mikono yenu.
It is in your own hands.
Mkiishika vizuri mnaingia, mkiichezesha mtaingia, lakini amekwisha kuwapa.
If you hold on tight to it, if you play with it, you will not enter heaven. But God has already given you the salvation.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo hiyo mstari wa kenda anasema nini?
You know that same verse says,
Patusomee tena ile fasi ile. Kukenda pale, kumwisho mwisho pale kabisa kwenye mesoma kwa mwisho.
verse 9, towards the end.
Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Amen.
Kale ka chini kale nyinyi mnatafuta kakufuata pale.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msikimbilie kusema ameni.
Don't rush to say amen.
Mnyamaze kwanza mseme.
Pay attention and listen to what they're saying.
Haleluya.
Amen.
Bwana anasema ya kwamba
God says that
alituumba katika, alituchagua ndani ya Yesu Kristo kabla hajaumba misingi ya ulimwengu, ili tuweze kufanya nini?
He chose us in Jesus Christ before He created earth. So we can do what? His good work.
Tuweze kutenda matendo mema.
So we can do good deeds.
Haleluya.
Amen.
Aliyoyaandaa kabla hajaumba misingi ya ulimwengu, ili wale watakaopewa zawadi hiyo watembee katika njia hiyo.
What He prepared in advance before He created earth. So those that will be given that gift, so they can walk in that path.
Hivi zawadi umeipewa ama ni kujifariji moyo?
Were you really given that gift, or you just console yourself?
Haleluya.
Amen.
Mbele Mungu bado angali anaandaa wale watu wake, wale ambao watakaopokea zawadi hiyo.
When God was preparing His people, those that will receive that gift,
Aliweka na ligne de conduite watakayoitembelea, aliweka matendo watakayoitembelea.
He also prepared a path that they will walk in. He prepared the deeds that they will have to walk in.
Haleluya.
Amen.
Nayo ameyaita matendo mema.
He called it good deeds.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivu ni matendo mema.
Is jealousy good deeds?
Uzinzi ni matendo mema.
Is adultery good deeds?
Usengenyaji ni matendo mema.
Is gossiping good deeds?
Kiburi ni matendo mema.
Is pride good deeds?
Dharau ni matendo mema.
Is disrespecting good deeds?
Kutukana ni matendo mema.
Is cursing good deeds?
Kulipisha kisasi ni matendo mema.
Is revenge good deeds?
Jeuri ni matendo mema.
Is pride good deeds?
Mke kudharau mume wake ni matendo mema.
Is the wife disrespecting her husband good deeds?
Mnataka niendelee?
Do you want me to keep going?
Haleluya.
Amen.
Najua nafika wakati kanisa tutoke mubifukutu.
You know, a time need to come when we have to get out of this heat.
Ngoma mingi na kuruka mingi, kuruka kuruka.
Jumping and jumping and jumping.
Ambia mwenzako ile ni vifukutu.
Tell your neighbor that is heat.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa kurudi ku ground.
It is a time to come back.
Come back to the ground.
Kuanza kufanya accountability ya maisha yako.
It is a time we start going over the things in our lives.
Ni kweli niko mwa wale ama siko?
It's true.
Iko simple.
Am I one of those people or not?
Haleluya.
Amen.
Maana wale ambao Mungu aliwachagua, aliandaa na njia ambao wataipitia ndani.
Because those that God chose, He also prepared the path that they're going to walk in.
Ile njia ni kabla Mungu hajaumba misingi ya ulimwengu.
And that was before God created earth.
Haleluya.
Amen.
Wewe na uzinzi wako tutaja mwijuru.
You and your adultery, you said you're going to heaven.
Wewe na wivu wako tunaenda mbinguni.
You and your envy, you said you're going to heaven.
Wewe na hasira yako tunaenda mbinguni.
You and your anger, you said you're going to heaven.
Wewe na uchoyo wako tunaenda mbinguni.
You and not sharing, you're going to heaven.
Acha niwaambie neno hili, tangu misingi ya ulimwengu iumbwe, Mungu atafanyaka utani na mwanadamu.
Let me tell you one thing. Before earth was created, God has never done anything wrong to a human.
Haleluya.
Amen.
Alimwambia Ibrahimu, kwa sababu umefanya hivi, taifa la Israeli miaka 400, na ilikuwa hivyo hivyo.
He told Abraham, because you did that, the Israelites will also go with this. And that is how it went.
Haleluya.
Amen.
Maana akisema inasimama.
God said, and it will happen.
Wazinzi, washerati, walevi, wasuda, wenye kiburi, hamutaingia, hamutaingia, asema Bwana wa majeshi.
Adultery, drunkards, and people that gossip and prideful people. You will not enter and you will not enter. God has already spoken.
Maana umekamata mambo ya Mungu kama utani.
Because you're taking God's things as a joke.
Haleluya.
Amen.
Hii sio utani.
This is not a joke.
Hii ni kweli ya Mungu.
This is true and it is the truth of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Umeweka watu ndani ya moyo wako, tuzaja mwijuru.
You close people in your heart and then you go to heaven.
Hautaki kusamehe, tuzaja mwijuru.
You do not want to forgive others.
Hautaki kutafuta amani na adui zako, tuzaja mwijuru.
You said you go to heaven. You do not want to make peace with your enemies. You said you go to heaven.
Unaenda mwijuru ya nani?
Whose heaven are you going to?
Huruma, huruma baba, huruma.
Haleluya.
Amen.
Ni muda wa kutoka mifukuto.
It is time we get out of the heat.
Ukae chini mtafakari maisha yako.
Sit down and think about your life.
Haleluya.
Amen.
Najua kanisa ya siku hizi
You know, the churches these days,
wengi wanataka mtufundishe eschatology, nyakati za mwisho.
a lot of people are saying, teach us psychology.
Mnyama katoka momai, alikuwa na mapembe 200.
We're living in the old days. You know, and an animal came out of the water and had 20 horns.
Bwana sifiwe.
Amen.
Hata kufundisha eschatology itakusaidia nini kama hukulinda wokovu wako?
Even if you study all that stuff, what is it going to help you with? If you do not protect your salvation.
Hasa mnyama akatoka majini akapanda ardhini inakupeleka mbinguni.
So if that animal came out of water, will that take you to heaven?
Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe.
Praise God.
Najua
You know,
kanisa la leo
churches these days,
tunatembea sana kimwili.
they walk physically a lot. They work with the physical world.
Haleluya. Kama uko mtu wa kimwili,
And if you're a physical person,
fanya hivi, mbingu zisahau. Pepea kabisa, utaingia.
forget about heaven.
Mbingu zinaingia watu wa kiroho.
Only spiritual people will enter heaven.
Haleluya.
Amen.
Sitaizungumza sana, nitaizungumzia huko mbele.
I won't talk much about that. We'll talk about it in the future.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Turudi wapi?
Let's go back to the ground.
Tuache nini?
Let's get out of the heat.
Haleluya.
Amen.
Tuache nini? Nataka mnisomee andiko lingine.
Read another Bible verse.
So Wafilipi 2:12.
Philippians 2:12.
Inasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule mtumishi wa Mungu Paulo.
This is the man of God, Paul.
Unajua Paulo alikuwa na shida sana mhuduma yake.
You know, Paul had a big problem in his work.
Maana Paulo alikuwa na ile kipawa cha kufunuliwa mioyo ya watu.
Because Paul, he had the gift of revealing people's heart.
Alikuwa anaweza ingia mwa hii kanisa
Oh, he would enter into the church and he will see how you are.
na naona hali yenu. Haleluya.
Amen.
Kipawa ni kizuri, eh?
That is a nice gift.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huwa mara mingi si tunaona nje mtu amejitandia, amevaa vizuri, tunasema oh my God, ona mtakatifu wa Bwana.
Because a lot of time we can only see how you are on the outside. Look at the holy person of God.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ndani hamna kitu.
But in the heart, you're empty.
Lakini Paulo alikuwa anakuwa na uwezo huo.
But Paul had that gift.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ili kanisa la Filipi ni kanisa Paulo alilolitapa sana.
And that church, it is a church that Paul praised a lot.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa makanisa yaliyomvuruga Paulo kichwa, kanisa la Filipi alikuwa ndani.
In the churches that bothered him, that church was one of them.
Maana walitembea katika utaratibu na walitembea katika kumwogopa Mungu.
Because they walked in the right path and they walked in fearing God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatukiona masharti mingi Paulo aliweka makanisa mengine mengine kama Korinto na mahali pengine, kanisa la Filipi alikuhitaji kuwekewa masharti kwa sababu walisimama vizuri katika mwenendo wao.
And if you see the rules that Paul put in other churches like Corinthians and others, he didn't really put rules in that church because they were standing firm in their journey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani ili kanisa lifanane kanisa la Filipi.
I would want this church to be like that church.
Haleluya.
Amen.
Sasa Paulo akaona hatari katika kanisa lile.
Now, Paul saw trouble in that church.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Paulo alikuwa anakuwa katika kanisa la Filipi, watu walikuwa wanajikaza kabisa, wanakuwa na mwenendo mzuri, wanatimiza utakatifu.
When Paul was in the church of Philippians, people were really trying. They were really walking the right path.
Haleluya.
Amen.
Wanatimiza kabisa utakatifu wakati Paulo alikuwa anakuwa iko pamoja nao.
They tried doing good when Paul was with them.
Lakini Paulo akisha kuondoka, kulikuwa kunaingia madhaifu.
But when Paul left, they used to be weak.
Na Paulo akaona
When Paul saw this,
kuna hatari ya watu
he said there's trouble in these people.
kupoteza hiki kitu cha thamani hiki.
They might lose this very important thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hii ndiyo hali ya makanisa ya leo.
And this is how most churches are now.
Unafiki unawajaa.
The hypocrisy is within us.
Unajaa kanisa. Haleluya.
Amen.
Kanisani tuko wa Kristo.
At church, we're Christians.
Nyumbani sisi ni wapagani wa kibarua kabisa.
At home, we're pagans.
Haleluya.
Pagans. Amen.
Wapagani wa kibarua kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akaona hatari.
Paul saw this.
Ndipo Paulo akasema na kanisa la Filipi.
And then he spoke to the church of Philippians.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote.
Aha, unaweza komea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anaanza kwanza na kuwasifu.
Paul started with praising them.
Mwambie kanisa lilikuwa na mwenendo mzuri.
He said, this church, I told you this church had the word of God.
Kama vile mlivyoanza na kutii
He said, like you started with obeying
wakati nilikuwa na nyie.
when I was with you.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako, kama vile mnaonesha utiifu na upole wote mkiwa hapa kanisani, tukiwa hapa pamoja na nyie.
Tell your neighbor. Like how you show obedience and your humbleness when you're at church, when we're here together.
Anawaambia ni vizuri sasa zaidi wakati hatuko na nyinyi, wakati mimi Paulo siko na nyinyi,
He said it would be better if when we're not together, when I, Paul, am not with you.
vile mnaonesha utaratibu wangu.
The same way you show humbleness.
Hata hapa, hata nikuje nikwale kumutu, atafana sambla saa mwenyewe akusikia.
Even if I come here,
Haleluya.
amen.
Lakini pimu mukwaleko tu kule kunyumba ama nje.
But try and do something to them outside.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine anakuambia nitavua kwanja Yesu nikuoneshe. Utamvua wapi ulikuwaka naye?
Some people say, I will take off Jesus and I will show you.
Mwenyiko na Yesu anamvua.
There's a person that Jesus take him off.
Haleluya.
Amen.
Unataka kushidanganya?
You know, deceiving yourself.
Nitamweka kwa pembeni.
I'll put Jesus aside.
Utamweka wapi? Haleluya.
Amen.
Sasa nasema vile mnavyolinda utaratibu wako imependeza
So he said the same way you walk in obedience.
You look good.
Haleluya.
Amen.
Upole, utaratibu.
You're humble.
Muko sawa kabisa.
You're really good.
Nikiwaona hapa naona sisi sote tunaenda.
When I'm looking at you here, I feel like we're all going to heaven.
Hatuko na nyinyi.
It will be better that when I'm not with you.
Haleluya.
Amen.
Kwa mstari wa kufuata anasema timizeni wokovu wenu, ama kwa njia nyingine mulinde wokovu wenu katika woga na katika kutetemeka.
The next verse he said, keep fulfilling your salvation. In another way, protect your salvation. In fear and in shaking or shivering.
Haleluya.
Amen.
Katika woga na katika kutetemeka inamaanisha kuwa makini.
In fear and in stumbling. Meaning, be careful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaona ya kwamba wokovu unalindwa.
We see that salvation is protected.
Haleluya.
Amen.
Kuokoka haijatosha.
Being saved is not enough.
Kuna hatua ya pili, kulinda wokovu.
There's another step of guarding your salvation.
Wokovu unalindwa katika woga na katika kutetemeka, kukesha kwa ajili ya wokovu huo uliopewa.
Salvation is guarded and in fear and in shaking. Fasting for your salvation that you are given.
Ikikucha asubuhi niko sambamba na Yesu, ikifika jioni niko sambamba na Yesu.
If morning comes, are you going to be with Jesus? When it's evening, are you with Jesus?
Haleluya.
Amen.
Wokovu unalindwa.
Salvation is protected.
Tunakesha juu ya wokovu tulioupewa.
You should be fasting for the salvation that you were given.
Ambia mwenzako, unakesha juu ya ile zawadi ulioipokea ndani ya wokovu?
Tell your neighbor. Fast. Do you fast for the gift that you received in salvation?
Maana usipokesha itakuondokea.
If you do not fast, it will be taken from you.
Haleluya.
Amen.
Tutakuwa na Makristo wanaosema tunaenda mbinguni na mbinguni hawaendi.
We see a lot of Christians saying they're going to heaven, but they're not going to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi kesha juu ya wokovu wako?
Have you ever fasted for your salvation?
Unakesha juu ya wokovu wako?
Do you fast for your salvation?
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana, Yesu akasema hivi, hawa watu, mimi Yesu nilikuja nikasema na nyinyi, hata matendo niliyoyatenda katikati yenu yenyewe yanashuhudia, maana hakuna mwingine awaye yoyote aliweza kutenda matendo katikati yenu kama haya mimi Yesu niliyoyatenda.
In the book of John, Jesus said that these people, I, Jesus, came and spoke to you. And the thing that I did within you itself should testify that there's no one, because there's no one that has ever done anything in you like I have done, I, Jesus.
Haleluya!
Amen.
Kisha akaendelea kusema, nisingelikuja na kusema na nyinyi, hamungelikuwa na hatia, hamungelikuwa na dhambi, lakini sasa nimekuja na nimesema na nyinyi, ndio maana mna hatia.
And then he said, I shouldn't come and speak to you. If I hadn't come to speak to you, you wouldn't be sick. But now that I'm here and I've already spoken to you, that is why you're guilty.
Haleluya!
Amen.
Na watu wengi wanaweza wakasema hii ilikuwa ni wakati ile Yesu alikuwa anasema na wale watu wale, lakini kumbuka tena akasema, mutakaposikiliza watumishi wangu mutakuwa mumenisikia, mutakapowakataa mutakuwa mumenikataa.
A lot of people can say, that was back in the day. Jesus was speaking to those people. But remember, he also said, when you hear that my people, my servants, will be here listening to me. When you refuse or deny my servants, you refuse and deny me.
Hamutuoni wa thamani, hamuchukue maneno yetu kwa thamani, kwa sababu muko kimwili.
If you do not value us, if you do not take the words we're telling you with value, because you're living this physical life.
Haleluya!
Amen.
Hii ni mambo ya roho, na wanaoenda mbinguni ni wale walio kiroho.
These are spiritual things for those that are going to heaven, those that are spiritual people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kitu kilioangamiza Farao?
You know what really destroyed Pharaoh?
Aliona Musa mwali komalia mlupango yake.
He saw Moses that grew up in his compound.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati ile hakujua kama sio tena Musa, ni Mungu mwiko mbele yake.
And he didn't, by that time, he didn't know that that was a Moses anymore. That was God standing in front of him.
Haleluya.
Amen.
Injo baneta l'incarnation de Dieu dans l'homme. Mungu anajiincarne ndani ya mwanadamu.
That's what we call the presence of God in the man. Amen.
Nani mwana anaweza kutu incarnation ni kitu ni nini? Tafsiri ya incarnation.
Who can translate?
Incarnation ni kama vile mimi niko hapa ninafifia ndani ya grace.
It's like saying I'm here and then I dwell in grace.
Hamunione tena mie, mnaona grace.
You're not seeing me, but you're seeing grace.
Lakini grace anaposema sie ni mimi.
But when grace is speaking, it's not her, it's me.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati mwingine watumishi wa Mungu sio wao watakuwa wanasema, ni Mungu atakuwa anasema na nyinyi.
There's a time when the servants of God are speaking, it's not them speaking, but it's God speaking in them.
Na siku moja atawaambia nilisema ninyi hamkunisikia, tulikuona wapi Yesu? Mbona
And sometimes Jesus will say, I spoke, but you did not listen to me.
watakuletea Josephat pale.
And then you say, Jesus, I never saw you, and they will bring Pastor Josephat to you.
Josephat alipokuwa akisema na wewe, haikuwa Josephat, ilikuwa mimi Mungu.
And then Jesus will say, when Josephat was speaking to you, it wasn't him, it was me.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima turudi wapi?
It is important that we go back to the ground.
Chini. Tutafakari wokovu wetu.
Let's think about our salvation.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Tunafungia hapa leo, lakini tungali na safari mrefu mwa somo.
Here today, but we still have a long journey in this theme.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuone vile namna gani tunaweza tukashinda dhambi.
It is important that we see how we can defeat sin.
Lazima tutoke mu vitu vyenye vinatufunga, tutoke ndani ya giza tuingie ndani ya nuru.
It is important we see of how we're going to get out of the darkness and go in the light.
Tumtumikie Yesu kwa haki na kweli, na kisha twende mbinguni.
So we can work for Jesus in truth, and then we'll go to heaven.
Haleluya.
Amen.
Maana hapa kwenye tuko sio kwetu, tuko wasafiri.
Because where we are is not our home. We're travelers.
Kitambo kidogo tunaondoshwa.
And in no time we'll go back home.
Nataka niombe na nyinyi.
I want to pray with you.
Tusimame
Let's stand up.
pamoja nasi mpaka siku tutamaliza.
Those that come to this church will hear to the end of this preaching.
Lakini wale anakujaka leo tena anafanya juma mbili hata kuja, itakuwa vigumu sana kusikiliza hili somo na kulimaliza.
But those that come today and then they take 2 weeks without coming, it's going to be hard for you to finish this theme.
Lakini Bwana atakuwa na hiyo neema ya kuanja na sie na mpaka siku tutakomeshaka somo hii.
But for those that are going to be graced enough to start with us to the end of the line,
Ninajua tutamaliza akiwa na hatua fulani ameshakufanya, ametoka mahali ameingia mahali pengine.
I'm sure that by the time we're done, you're going to be a whole nother level. You're going to be coming from one place to another.
Haleluya.
Amen.
Ninajua kuna akili mingi za watu zitafunguka.
I know that there's a lot of people's minds that are going to be opened.
Ninajua kuna watu walikuwa naona kwa hali ya kimwili wataja kuona kwa hali ya kiroho.
And there are a lot of people that were seeing things with the physical eyes. You're going to start seeing things with the spiritual eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hatutembee kwa hali ya mwili, tunatembea kwa roho.
Because we do not walk in flesh, but we walk in the spirit.
Adui tunaopambana nao ni adui za kiroho, hatuwaone na macho.
The enemy that we fight with is the spiritual enemy.
Ni lazima uwe mtu wa kiroho ili ujue kupambana.
It is important that you become a spiritual person so you know how to fight.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuomba Mungu awasaidie, aendelee kusaidia, tutie nguvu katika safari.
We're going to pray God so can help you, so he can keep strengthening you in this path or journey.
Safari ni ndefu. Atuwezeshe tena kutafakari maisha yetu. Atuwezeshe kuchagua yaliyo mabaya na kufuata yaliyo mema.
So he can make us able to do what's good and stop doing what's bad.
Bwana, tuko mbele zako. Sina mashaka hii ndiyo mapenzi yako, maana wewe ndio umeamua iwe hivi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neno hili limeshuka kwa walengwa na ni wale uliowaalika siku ya leo kuja kusanyika machoni pako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, hukumu hii isingelitupata kama ile iliyowapata wana wa Israeli. Maana umeniambia katika maandiko ya kwamba taifa hakika wanaitika, maana wanajua sauti yangu. Analiye kama na wewe Mungu wangu. Bwana, kila mara unapoita, tupatie utambuzi huyu, tupatie akili hizi za kutambua ya kwamba ni wewe unayeita, ni wewe unayesema, ili tuweze kutembea katika nyayo zako, tuweze kutembea katika mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ulitupenda kabla hujaweka misingi ya ulimwengu, ulituchagua kabla hujaweka misingi ya ulimwengu, ukatuandalia zawadi hii, zawadi ya wokovu, na hii ndiye funguo ya kuingia katika ufalme wako. Yesu tuwezeshe, Yesu tutie nguvu, Yesu tutegemeze, tusimezwe na dunia, tusimezwe na anasa za dunia, bali tuenende sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaliinua taifa hili mikononi mwako. Sina mashaka ni wale Bwana waliopewa, walioahidiwa zawadi, walioahidiwa baraka, na sina mashaka ya kwamba Bwana wanapokea.
Kulinda wokovu huyu, utuwezeshe kulinda wokovu huu, ili katika wale watakao kulaki mawinguni tuwe wamoja katika wale Bwana watakao kulaki, katika jina la Yesu. Utupee mwisho mzuri kuliko mwanzo, katika wokovu wetu, katika wito wetu, katika safari yetu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ulituchagua na ukatutenga mbali ya ulimwengu, ukatutoa ndani ya giza tutembee ndani ya nuru. Bwana, tupee kutembea katika nuru hiyo, ili nasi tuwe nuru ya ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba neema hiyo Bwana juu ya taifa lako. Naomba neema hiyo Bwana juu ya kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ili miongoni mwetu hata mmoja asije akapotee, bali sote tuirithi ile urithi uliotuahidia katika Yesu Kristo, nao ni kurithi uzima wa milele pamoja na mwana wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Tuseme nini kwa mhubiri? Tuvuge iki ku muvugabutumwa wacu? Mwalimu tena mhubiri, ni umwigisha kandi umuvugabutumwa,
Mwalimu tena mhubiri,
kandi yamaze kudusengera.
na tayari amekwisha kutuombea.
Uyu mwanya reka dufashe abafise imitwaro.
Tuchukue muda huu kwa wale wenye mahitaji.
Iyo umuntu akengereye agakiza kiwe,
Kama mtu anadharau wokovu yake,
hariho uwundi ace akakira inyereri yawe
watu wanasema nyota ya mtu, nyota yako
iboheye muri uko kuzigama agakiza kawe,
iko ndani ya huko kulinda hiyo wokovu yako.
kuko urunyereri rurashobora gusobanura ingabire ziri muri wewe.
Maana nyota inaweza kutoa tafsiri ya karama ambazo ziko ndani yako.
Kandi igihe umaze gufata nabi agakiza kari muri wewe,
Na unapochukua vibaya ile wokovu iko ndani yako,
na za ngabire zari muri wewe zica zononekara.
hata na zile karama zote zinafika zinaharibika.
Kandi iyo zimaze kononekara, canke urunyereri rwawe iyo rumaze kuzima,
Na zinapoanza haribika, ama kama ile nyota yako inafifia,
Satani aronka urugi akinjira konona ubuzima bwawe.
ndipo shetani anapata mlango na kuingia kuharibu maisha yako.
Satani akubwira ati va muri ivyo ngwino muri ibi, ariko hari ikintu aba agomba guprofita muri uko kuva aho hantu wari.
Shetani anakuambia toka katika hayo, njoo katika haya. Na hapo anakuwa na kitu anahitaji kupata ili wewe utoke huko.
Satani agomba kugukura mu bwiza bw'Imana, agomba kugukura mu nkomezi z'Imana, agomba kugukura mu gakiza kawe k'ukuri, hanyuma akaguha ibya feke.
Anataka kukutoa katika uzuri wa Mungu, kukutoa katika nguvu za Mungu, kukutoa katika wokovu yako ya kweli, alafu anakupatia mambo ambayo ni pirati.
Niko byagenze kuri Eva.
Ndivyo yalivyotendeka kwa Hawa.
Imana yari yahaye Eva ubushobozi,
Mungu alikuwa anampatia uwezo,
hanyuma Satani araza amwereka yuko ataco bimaze ivyo Imana yahaye Eva,
alafu huyo shetani akaja akamwonyesha kwamba yale Mungu amempatia hayana mafaa,
abimukurako. Eva ahinduka amenya.
akayatoa kwa Eva, akamfanya mtu anayejua,
Hanyuma Eva aratakaza ubuntu bwiwe n'inkomezi ziwe.
alafu akapoteza ule uzima wake.
Niko byagenze kuri Yesu hamwe kuri wa musozi ari gusenga mu bugaragwa.
Ndivyo aliyotendeka kwa Yesu alipoongozwa kwenda jangwani.
Satani yarondeye ingene amukura mu bumana bwiwe,
Shetani alitafuta jinsi anaweza kumtoa katika yale mapenzi yake, lakini Yesu alikuwa anajua, kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu,
ariko Yesu aramenya kuko yari Imana, aranesha ibigeragezwa bitatu.
na akashinda majaribu matatu.
Satani arazi niwahagarara mu kwizera kwawe k'ukuri,
Shetani anajua ukisimama katika imani yako ya kweli,
mu gakiza kawe k'ukuri,
katika wokovu yako ya kweli,
uzoja mu ijuru kunezererwa n'Imana,
utaenda kufurahi pamoja na Mungu mbinguni.
kuko Satani niwe yatanguye kuba muri iryo joro.
Kwa maana ni shetani ndiye aliyetangulia kuwa mbinguni.
Arahazi, arazi n'ubwiza buriyo, arazi abazonesha impera tuzoronka.
Anajua huko mbinguni na furaha ambayo iko mbinguni. Anajua ile faida ya wale ambao watashinda watapata.
Kandi imbere y'umwana w'umuntu biroroshe kumukura ahari akamushyira ahandi,
Na mbele ya mwanadamu ni rahisi kumtoa mahali na kumpeleka mahali,
kuko abana b'abantu twuzuye ibyifuzo.
Wanadamu tunajaa kiburi ama kujivuna.
Kandi murazi yuko ibyo byose ari byo Satani yageragesheje Yesu.
Na mnajua hayo yote ndiyo shetani alijaribu kuyatenda kwa Yesu ili aweze kumnyenyekea, kumpa heshima, kumpa utajiri.
Gufukamirwa, ibyubahiro, ubutunzi. Mwene data, nagomba usuzume ubugingo bwawe.
Pendwa, ninahitaji uchunguze maisha yako.
Mbega uracyahagaze mu gakiza Imana yaguhaye?
Je, ungali nasimama kwa ile wokovu ambayo Mungu amekupatia?
Warazigamye agakiza kawe?
Je, umelinda wokovu yako?
Nimba utakazigamye,
Na kama hukulinda,
Satani yarononye ibintu muri wewe.
shetani aliharibu mambo ndani yako.
Nico gituma wamubona uneshwa.
Ndiyo sababu unamuona kabisa akifunga.
Tugomba gufasha abantu bakeneye kongera gusubira mu nkomezi zabo za mbere.
Tunataka kusaidia watu ambao wanataka kurudi katika nguvu zao za mbele.
Hari inkomezi zinjiye muri wewe.
Kuna zile nguvu zimeingia ndani yako.
Imana igukorere igitangaza uyu munsi,
Mungu akutendee muujiza siku ya leo.
ugenda ubohotse.
Uende umefunguliwa.
Kuko abantu kuva mu gakiza
Kwa maana watu kutoka katika wokovu,
si umuntu abyitera ngo ngomba kuva mu gakiza.
sio yeye ndiye anapenda kutoka katika wokovu.
Nk'uko umuvugabutumwa tubwiye, si umuntu abigomba kugira ngo akizwe,
Sio yeye anapenda vile vile apate wokovu.
ariko ni ububasha bw'Imana butuma umuntu akizwa.
Lakini ni uwezo wa Mungu unasababisha mtu aokolewe.
Kandi no kuva muri ako gakiza hari ubundi bubasha buza gukora, buza gukora.
Tena na kutoka katika wokovu kuna wengine uwezo ambao unakuja kutenda.
Uracahagaze mu gakiza kawe?
Je, unasimama katika wokovu yako?
Nimba ari ego, uracara umuhirwe.
Kama ni kweli, basi wewe ni muheri.
Ariko nimba usanga hari ahantu watirimutse ukava mu gakiza kawe,
Lakini ukikuta kuna mahali ambapo umeporomoka ukapoteza wokovu yako,
ni byiza kurondera ku gakiza bigishoboka.
ingalikuwa vizuri basi uitafute hiyo wokovu.
Ariko uyu mwanya tugomba dusengera abantu bari mu ntambara kubwo amageragezwa ya Satani,
Kwa muda huu tunataka tuombee wale ambao wako kwenye majaribu ya shetani.
bama basanga baneshejwe buri mwanya.
Wanajikuta mara nyingi wanashindwa wanapoingia kwenye majaribu.
Kaze dusengere hamwe.
Basi karibu tuombe kwa pamoja.
Hariho umuntu Imana yasize ku mutima wanje,
Kuna mtu ambaye Mungu ametia ndani ya moyo wangu
kandi ndazi ko aza kuza.
na ninajua kama atakuja.
Nari kuvuga izina ryiwe,
Ningeweza kusema jina lake,
ariko ndazi Imana yamaze gukora ibikorwa byayo.
lakini najua Mungu ametenda.
Mwene data umwe yamaze gushika.
Mmoja amefika.
Nagomba nawe usuzume ubugingo bwawe.
Nahitaji na wewe uchunguze maisha yako.
Ubugingo bwawe buhagaze gute?
Maisha yako yanasimama namna gani?
Ubuzima bwawe buhagaze gute?
Uzima wako unasimama namna gani?
Nagomba muhagarare hano imbere, nsabe babasavyikazi b'Imana
Ninaomba basi msimame hapa mbele na tuombe wale vijakazi na watumishi wa Mungu.
n'abakozi b'Imana baze dufashe bano bana b'Imana.
Njooni tusaidie. Tutamwombea huyu mama.
Hari icyo Imana igomba gukora mu bugingo bwiwe.
Kuna kile ambacho Mungu anahitaji kutenda ndani ya maisha yake.
Nari numvise ko nza kumuhamagara
Nilikuwa nasikia nitamuita ili tumfungulishe.
kugira tumubohoze. Ibintu byose ahura navyo
Mambo yote ambayo yanakutana nayo sio mapenzi ya Mungu,
si ubugombe bw'Imana, ariko ari intambara Satani ariko aratera mu bugingo bwiwe.
lakini ipo vita ambayo shetani iko na achilia ndani ya maisha yake.
Imana ikubonekere kuri uyu munsi.
Mungu akuonekanie siku ya leo.
Imana igukorere igitangaza.
Mungu akutendee muujiza.
Imana ikubohore kuri uyu mugoroba.
Mungu akufungue jioni ya leo.
Haleluya. Hari icyo Imana igomba guhindura mu bugingo bw'uyu mukobwa.
Kuna kile ambacho Mungu anahitaji kubadilisha.
Harimo inyota y'igikorwa cy'Imana,
Uko ile nyota ya kazi ya Mungu ndani yako, lakini kuna vile ambavyo vinafunga maisha yako.
ariko hariho ibibosha ubugingo bwiwe. Nivyo Imana igomba kubohora uyu munsi.
Ndivyo Mungu anahitaji kufungua siku ya leo.
Hamwe n'uyu mukobwa w'Imana
Pamoja na huyu binti
arafise inyota yo gukorera Imana, kandi umutima wiwe uruguruye gukorera Imana,
ana ile nyota ya kumtumikia Mungu. Tena moyo wake unajifungua kumtumikia Mungu,
ariko hari intambara ziri mu bugingo bwiwe
lakini kuna kuwa na vita ndani ya maisha yake zinasababisha hizo baraka zake ziweze kusimama.
zituma imigisha yiwe izibigwa. Nawe nyene tumusengere, nawe nyene tumusengere.
Na yeye tutamwombea.
Hanyuma ishengero twebwe turi bazima
Na sisi kanisa ambao tuko hai
duhaguruke dufashe bene data.
tusimame ili tusaidie wapendwa.
Abaje gusengerwa mwegere imbere
Sogeni mbele kidogo ili tuwaombe.
kugira ngo tubasengere. Iyo tuvuze abasavyikazi b'Imana
Tunaposema vijakazi, kuna wale ambao hawajifahamu.
hari abatitahura. Reka tubandanye n'abitahura.
Acha tuendelee na wale wanajifahamu.
Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
Ndiyo Bwana. Haleluya.
Asante Yesu, uragororoka Mana.
Ndiyo Bwana, tunaleta tena kijakazi wako mbele zako Yesu.
Haleluya, asante Yesu. Mwizina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'ububasha.
Umesema Bwana, umetujua kabla misingi ya ulimwengu haijaumbika, nami nimemjua kwa kuwa ni mzao wa Ibrahimu.
Iyi sano no munota Mwami tuzanye umukobwa wawe mw'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
Bwana amekuja mbele zako, jinsi alivyo Bwana, wewe unajua.
Uri Imana, urahambaye, urakomeye, uri Imana y'ukuri, uri Imana y'ubushobozi, uri Imana y'ububasha.
Tunachoomba Bwana, acha mapenzi yako yatendeke kwake.
Mw'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, akira kubohoka, akira kubohoka, akira kubohoka, akira kubohoka, akira ubushobozi bw'Imana mw'izina rya Yesu Kristo, mw'izina rya Yesu Kristo.
Bwana, uende kufungua vyote vinavyofungwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uende kuharibu vyote ambavyo Bwana vimeweza kufunga maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mana uri mw'ijuru, Mana wambaye, Mana ukomeye, niwe wazanye uyu mukobwa Mwami kuri kino gicaniro.
Uende kuharibu kila makaburi yote yanayoinuka juu ya maisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Turamubohoje, turamubohoje, turamubohoje mw'izina rya Yesu Kristo. Inkomezi zose z'umwiza, inkomezi z'abadayimoni, vamo, sohoka, vamo, sohoka, vamo, sohoka, randuka, randuka, umwana w'Imana yakira ubushobozi, akira ubushobozi, akira kubohoka, akira kubohoka, akira kubohoka, akira inkomezi, akira kubohoka ubuzima bwawe mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu.
Tunaweza na nguvu zako Bwana, vipenye ndani mwake, vitende kazi ndani mwake Bwana, vikamguse Bwana, viguse, gusa moyo wake, gusa maisha yake, gusa uzima wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachilia nguvu kutoka kwako Bwana, acha ziguse sasa Baba, acha ziguse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Akira igitangaza c'Imana, akira kubohoka, akira kubohoka, akira kubohoka mw'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, oh, haleluya, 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 haleluya.
Na miujiza ndani ya maisha yake, wafungulivu ndani ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Uragororoka Mana, uragororoka Jehova, uragororoka Jehova.
Achilia yale mamlaka Bwana, itendayo kazi, itende kazi ndani yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Mwami Mana uri mw'ijuru, hindura ubugingo bw'uyu mukobwa. Bohora, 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 bohora ibyaboshe ubugingo bwiwe mw'izina rya Yesu, ibyaboshe umuryango wiwe mw'izina rya Yesu.
Tenda kazi Bwana, tenda kazi Bwana, kama ulivyosema Baba, natenda nami ninatenda.
Iyi sano uno munota akira kubohoka, akira inkomezi z'Imana, akira kubohoka, akira agakiza gashitse mw'izina rya Yesu.
Yesu ulitenda, nasi tunatenda juu ya dada huyu. Hata sasa Bwana, mapenzi yako yatendeke.
Akira imbabazi z'Imana, akira imbabazi z'Imana, akira imbabazi z'Imana.
Fungua Bwana, fungua Bwana, katika jina la Yesu.
Bohoka, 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 pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Tunafungulisha, tunafungulisha hizo uvamizi wote ndani ya maisha yake, hayo mapepo yaliyoinuka Bwana na kufunga maisha yake, tunaiamuru iondoke na kuachilia vyote vilivyonyang'anywa kwake Bwana, tunakwenda kuvifungulisha katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu za giza toka, nguvu za giza toka, shetani ondoka, mizimu ondoka, mapepo ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea muujiza kwa jina la Baba, Yesu.
Yesu.
Unamuelewa, amekuja kwa mpango wako. Timiza mapenzi yako, fungua maisha yake, fungua familia yake, fungua watoto wake, fungua mume wake, rudisha tena kiu ya neno lako ndani yake, acha akutumikie katika roho na kweli. Kila kifungo kilichofunga maisha yake, minyororo iliyofunga maisha yake, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu tunaangamiza kile ambacho adui amepanda ndani ya maisha ya watoto wako. Asante Mungu kwa neno nzuri. Asante Mungu kwa muda huu, kwa kuwa umeenda kufungua kila umoja Baba katika vifungo vilifunga maisha yao. Baba, ninaenda kufungulisha baraka kwa watoto wako, mikono yao ibarikiwe, kile wanachohitaji katika mapenzi yako kibarikiwe na wafanikiwe kwa jina la Yesu. Kila vifungo shetani amefunga, kila mizigo aliwabebesha, waanze kujisikia wepesi kwa jina la Yesu. Kila uonevu ambao shetani ameonea watoto wako, kwa jina la Yesu wafunguliwe katika jina la Yesu. Uwe mtetezi kwa kila mmoja mahali hapa. Asante Mungu, tunaamini utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Unatupigania kwa yale ambayo tunaona na yale tusiyoona. Mungu wetu, acha tuseme tena sifa na utukufu vikurudilie wewe Baba, kama ulivyoahidi Mungu wetu, baraka za Ibrahimu, za Isaka na Yakobo ziende na kila umoja wetu kutoka hapa hadi manyumbani kwao.
Amen.
Baba yetu, tazama, kuna wale watapanda, kuna wale watashuka. Naomba watangulie, nao wakifuata, malaika wa mbinguni wakiwazunguka. Baba, tumetoka nyumbani, tumeacha salama, tunaporudi tena tukute ni amina.
Amen.
Baba yetu, tulinde sote kwa wiki yote mzima, ili siku ya Mungu kama na hii tuweze tena kutana kwa pamoja, nasi tutalisifu jina lako Bwana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na kila mmoja wetu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Twende na amani ya Kristo.
Mungu atubariki sote. Amena.
Amen.
Tusalimiane kwa upendo.